Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Mbengo TV. Leo nimepata nafasi nzuri ya kipekee ya kukutana na mama yetu kipenzi, mama wa Martha Mwaipaja pamoja na Beatrice Mwaipaja. Tumetembea umbali mrefu kuja kumtafuta ili tuweze kuzungumza naye kuhusiana na haya ambayo tumekuwa tukiyaona. Bila shaka mnatamani kupata ufafanuzi kutoka kwa mama, na leo tumefanikiwa kukutana na mama, na hapa ni kanisani. Tumefika nyumbani kwake, tumemkuta hayupo, basi imebidi tumtafute na tumemkuta yupo kanisani hapa ambapo anasali. Tupo naye hapa. Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu, jambo ba.
Sijambo, mzima?
Mimi mzima.
Pole sana na changamoto za hapa na pale.
Asante.
Jitambulishe Watanzania wakujue.
Asante. Asante ndugu mtangazaji. Mimi kwa jina naitwa Edita Martin Kilowoko. Mimi ni mwenyeji wa Njombe, kijiji cha Ngamanga. Mimi ndiye mama wa Superstar Martha Mwaipaja na Beatrice Mwaipaja. Hawa watoto ni watoto wangu wa kuwazaa mwenyewe na ni watoto waliofuatana. Martha ni mtoto wa pili kuzaliwa na Beatrice ni mtoto wa tatu kuzaliwa. Wa kwanza alikuwepo dada yao ambaye alifariki mapema. Wakati anafariki Martha na Beatrice walikuwa wadogo, lakini wanazo kumbukumbu. Dada yao ameacha mtoto mmoja na Martha ana mtoto mmoja na Beatrice ana watoto wawili. Jumla mimi nina wajukuu wanne. Ndio.
Sawa. Tunafurahi kusikia kwamba umejitambulisha kwamba wewe ndiye mama wa Martha, lakini pia ndiye mama wa Beatrice. Watoto wako wote ni waimbaji wa kubwa wa nyimbo za Injili. Hongera sana kwa hilo.
Asante.
Sawa. Tungetamani kujua historia fupi ya maisha ambayo umeyapitia wewe na watoto wako hawa wawili, kuanzia kubarikiwa kuwapata pamoja na baadhi ya makuzi yao.
Sawa. Mimi niliolewa na kijana mmoja Mnyakyusa, mume wangu wa kwanza ambaye alifariki, ambaye niliolewa naye nikiwa Iringa. Kule Iringa tuliishi, baadaye wakati huo nimeshamzaa Martha na dada yake. Niliondoka nao kwenda Kyela wakiwa wadogo. Kule kiliturudisha ni mila. Wakati huo mume wangu alikuwa anafanya kazi kwenye kiwanda cha Bora wakati ule, yeye akiwa kama ni marketing, yani mnunuaji wa mazao wakati ule. Sasa mila zao, alipofariki baba yake ndio ikaonekana, kwa sababu yule alikuwa ni mtoto wa kiume, ilibidi arudi nyumbani kurithi. Tulikaa kule, alipoacha kazi Bora kule aliajiriwa tena na kampuni ya Kieluku. Tumekaa pale ndipo akaanza kupatwa na matatizo ya homa, akafariki. Sasa kuanzia hapo ndipo ilipoanza safari mimi ya maisha ya kuteseka. Nilipoambiwa kwamba wakati ule tunamaliza matanga, niliambiwa kwamba mimi kwa vile sijabahatika mtoto wa kiume, yani ina maana sina urithi. Kwa hiyo nikaondoka mimi pale kuanza maisha. Kwa mara ya kwanza ilibidi niondoke peke yangu, lakini baadaye mimi kama mama roho ikaniuma watoto wangu. Ikabidi nirudi, japo mila hainiruhusu kurudi, lakini nilirudi. Narudi nyuma kidogo, wakati narudi kanisa ndio lilinisafirisha kutoka Kule Kyela kurudi nyumbani. Ina maana unapoondoka pale wewe ndio unaondoka kama ulivyoingia. Niliporudi nyumbani alinisindikiza shemeji yangu ambaye anaitwa Charles Ambukege Mwaipaja. Alinileta mpaka nyumbani. Akasema, jamani, nimemleta shemeji yangu, mumewe ambaye ni kakaangu amefariki. Yule shemeji yangu alimuuliza, mbona unamrudisha? Hana watoto wala hana chochote. Na maana huyu huwa halimi, maana kwetu sisi desturi yetu tunajua kipato kikubwa kinapatikana na kulima. Hakuwa na maneno ya kuongea. Kwa hiyo wakawa wanashangaa watu wa kwetu kurudishwa vile mikono mitupu. Baada ya muda mfupi moyo ukatamani nirudi. Nikafikia kwa mchungaji wangu anayeitwa Mwandemelela ili niende kijijini ambako alikuwepo wakati ule mchungaji wangu, nasikia ni marehemu, anaitwa Loti. Alikuwa anaitwa Loti, naye alifariki. Nitafanyaje jinsi ya kurudi kule nione watoto wangu? Wakaniambia kimila, kwa kweli wewe huruhusiwi. Wakawa wananiambia sheria sheria. Mimi nikasema mimi hizo sheria naona kwangu zitakuwa ngumu, kwa sababu Yesu wangu ndiye aliyekuja kuzivunja hizo zote. Kwa hiyo nataka niende. Kweli nikafanikiwa kwenda kuingia kule, nikawakuta wanangu wako kwenye mazingira magumu.
Wakati huo pengine watoto wako Martha pamoja na Beatrice walikuwa na umri gani?
Beatrice kwa wakati huo narudi, nilimwacha na miaka 3, lakini niliporudi kwa mara ya pili alikuwa na miaka 4, Martha na miaka 5. Kwa maana hiyo Martha na Beatrice hawajaachana sana.
Mwaka mmoja na miezi.
Na miezi 9. Yaani mwingine anamaliza hajafika miaka 2, mwingine na mzaa ambaye ni Beatrice. Na baba yake Beatrice alimwacha akiwa na miaka 3. Ndiyo. Sasa kutoka hapo sasa niliporudi ndio changamoto za maisha zikawa zinarudi. Ikaonekana kama mimi ni mpinzani na zile na desturi. Lakini watumishi wa Mungu walikuwa wananielekeza, wananipa matumaini hivyo. Nikielezea kwa mfano kipindi cha msiba wa baba yao, ndio pale wakawa wananiambia inabidi uondoke wewe hapa tena, ukibaki hapa ina maana umekubali kurithiwa. Basi nikakubali nirudi nyumbani. Sasa niliporudi kwa mara nyingine, sasa niliporudi nyumbani wakati nimeletwa na shemeji yangu, watoto wangu nikawa nasikia taarifa kwamba yani wako wana huzuni, wananitafuta. Ikabidi nirudi, ndio nikaanza kurudi. Hapo sasa ndio nikatafuta mbinu za kuweza kuwachukua wanangu na kurudi nao mpaka nyumbani kwetu. Nilipofika nao nyumbani kwetu, nao wazazi wangu kule nao wakawa ile desturi ya kwenda ya kulea watoto ambao wanakwao nao yani hawaelewi. Kwa hiyo nikaachwa kwenye mataa namna hiyo. Ikawa ugomvi ni mwingi. Sielewi, yani sijapata upendo pale nyumbani kama mimi nimerudi na watoto na kwenye msiba. Basi nikawa naishi maisha ya namna hiyo, lakini nilikuwa nikimtumaini Mungu tu kwamba Mungu Yesu atakuwa pamoja na mimi. Hasa kikubwa zaidi kwa ile imani ambayo tayari nilikuwa nimemwamini Yesu kwa Bwana na Mwokozi, na ndiye atakayenisaidia kwenye maisha yangu. Kweli safari ya maisha ikaanza hapo na Beatrice. Siku moja tulikuwa tuko pale Makambaku, ndipo tukakutana na dada mmoja akawa ananitia moyo, ananifundisha maneno ya Mungu. Baadaye ikawa sasa kule kijijini narudi kwa ajili ya labda kulima hivi, lakini nilipofika pale nikaona tayari wamenikusanyikia watu wakitaka kunioji. Kwa sababu wakati wanalima yale maeneo kwa wakati ule sikuwepo, kwa maana na mimi nilikokuwa kule Makambaku nilikuwa nina kaeneo nalima ili kwa ajili ya mahitaji yangu. Sasa wakati wanalima na ng'ombe kule nyumbani, mimi sikushiriki kupanda.
Kwa hiyo kule nako nyumbani ikaonekana ni kosa la jinai hilo, kwamba wakati wanalima mimi sikupanda. Nikahojiwa, unakuja kupalia wakati nani amelima? Nikamwambia yupo, mbona hela kaleta kaka ambaye ndio huwa analeta kwamba tulime kwa kutumia ng'ombe. Sasa mawasiliano tu ndio yalikosekana ili mpate taarifa zangu kwamba mimi sina muda huu, lakini nitakuja wakati wa palizi ya kiota. Kwa hiyo ile hoja yangu hawakuielewa, mpaka waliniapisha kwamba hapa sasa huwezekani, huwezi kupalia kitu ambacho wewe hukupanda, yani hukulima. Basi mwanangu ikawa hivyo. Bahati nzuri nilikuwa na huyo dada. Huyo dada ndio alifanyika kunisaidia, kunitia moyo, maana siku hiyo niliumia sana. Mimi nikiamini kwamba nimetoka Kyela kule, wameniambia sina urithi, nikitegemea nyumbani nitapata upendo, lakini upendo sikuupata. Alafu ukumbuke nimeondoka nyumbani sina kitu, nimekuja na watoto tu. Pale Kyela wakati wa msiba wa mume wangu wa kwanza, hata shuka walizokuwa wanafunika, Wanyakyusa wana kawaida ya kufunika shuka kwenye, hata shuka hawakunipa. Hata vile vitenge wanavyonivalisha wenzangu, wakawa wanakuja wananiambia we hiki kunatakiwa mpe fulani, umtakiwa. Basi wakisema mimi natoa, kumbe ndio njia ya kuninyang'anya. Kwa hiyo niliondoka hivyo sina kitu. Nikaondoka mimi nikasema basi Yesu wangu yupo atanisaidia. Nilipofika nyumbani ndio napo nikakutana na hilo janga la kwamba misukosuko hiyo. Yani nafikiri sijui kama chanzo ni Yesu au kuna kitu kingine. Basi kaanza kupata hata matatizo ya akili. Yani sauti nyingi nazisikia hivyo, lakini nilimtumaini Mungu. Hizo sauti hivyo naenda nazo, na huku natakiwa nitafute riziki kwa ajili ya watoto. Nikaendelea. Sasa unajua kama mtu una changamoto nyingi za maisha, ndipo na adui anakuja hivyo. Na wakati mwingine anakuwa mwema tu. Basi akaja dada huyo akawa ananifundisha maneno ya Mungu hivyo hivyo. Lakini mwisho wa siku huyo dada wakati nafukuzwa alikuwepo, ni shahidi kabisa najua, na yeye ndio akaniambia basi sasa ili upate amani uondoke. Ukaondoka. Nikaondoka moja kwa moja nikaenda tena Mbeya hiyo hiyo, lakini sehemu ya Usangu, ili nikajitafutie na watoto wangu riziki huko.
Kwa hiyo kwenye sehemu zote ambazo ulikuwa unaenda, ulikuwa unaenda na watoto wako Martha na Beatrice.
Ilikuwa sio rahisi kuwaacha. Hata kule niliwaacha kwa mara ya kwanza kwa sababu mila na desturi zilikuwa zinataka hivyo. Lakini nilikuwa natamani niwe nao hata kama sijui ninako kwenda ni vipi, lakini mama ni mama. Atafanya vibarua, nilikuwa naamini kufanya vibarua ili watoto wangu wale. Wakati huo naondoka kwenda Mbeya, niko na mtoto wangu mmoja alibaki, maana alikuwa anasoma, dada yao ambaye amefariki, alikuwa anamalizia shule. Nikawa namchukua Martha. Martha kipindi hicho alikuwa na miaka 10, lakini Martha na Beatrice. Martha nilikuwa namtegemea hata kwenye ushauri, kwa sababu wakati huo nilikuwa natamani niende Malawi nikapotele, nikaishi huko, kwa sababu nilikuwa sina upendo, lakini nilikuwa najua kule nako yuko Mungu ambaye atakuwa pamoja na mimi kwenye maisha yangu. Lakini Martha akaniambia, mama, hapana, twende zetu Dar es Salaam bwana. Wakati huo watoto si unajua wanakuona Dar es Salaam kama vile wanapita kwenye raha fulani, lakini kumbe hawajui changamoto. Nikakaa kule, kule vibarua huwa vinaisha. Ikiisha, ikipita yule msimu wa kulima mpunga, basi vile vibarua vinaisha.
Na ulikuwa ukifanya vibarua?
Nilikuwa nafanya vibarua.
Vibarua vya aina gani?
Vibarua vile vya wanaita kule majaruba ya kupandikiza mpunga. Na Martha alikuwa ni mtoto mchakarikaji sana. Martha alikuwa anaweza anafanya kazi kama mtu mzima. Alikuwa na maneno ya kuniambia na nifariji Martha. Nikikaa na wanangu wakati mwingine naanza maombi nini, niko na wanangu. Na wanangu nilikuwa nimesema, Mungu ninakukabidhi wewe.
Wanangu nilikuwa nikiwaambia kwamba tunachotakiwa kula ni jasho la mimi mama yenu, na kweli kwenye maisha yao walitii. Walikuwa hawali chakula cha mtu, walikuwa hawafanyi kitu chochote cha mtu. Mwanangu Martha na Beatrice. Basi niliendelea hivyo na wanangu nikimtegemea Mungu. Lakini sasa vita za wanandugu zikawa zinainuka hivi na hivi, lakini niliendelea kumtegemea Mungu. Na Martha alikuwa kama ni mwanangu wa karibu. Nilikuwa nikisikia huzuni nakaa na mwanangu, mwanangu ananifariji kwa maneno kama mtu mzima yani.
Wakati huo ana miaka 10.
Alikuwa na miaka 10, sasa tunaenda 11. Ndio maana hata ninapomuona yuko mbali na mimi nasikia kuumia, kwa sababu nilishamzoea, shauri wangu wa karibu. Hata dada yake alipokuwa anasumbua, tayari ameanza mambo ya ubinti, kale kabinti kalionekana kama yale ninayosema maneno ya Mungu kalionekana ndio kameshika kuliko dada yake. Na katika watoto wangu hakuna mtoto aliyepitia mazingira ya shida na maneno na kila adha kama Martha. Ndio maana nalia kwa ajili ya mwanangu. Yule mwanangu amepitia shida nyingi. Nikifikiria wakati mtoto, nikirudi nyuma wakati mtoto, Martha amepata kupona ajali mbili nzito. Ajali ya kwanza alikuwa anacheza cheza kana miaka 2, nyumba ilikuwa imedondoka na mwanangu alikuwepo pale chini ya ile nyumba, ilikuwa ya matofali ya kuchoma, lakini Mungu alimponya mwanangu. Ajali yake nyingine ya pili, sisi tulikuwa tunaishi karibu na mto. Huo mto ulikuwa unaitwa Mangala kwa kule Kyela, tulikuwa jirani yetu. Kuna siku mtoto yuko wa miaka kama 2 hivi, akawa anacheza, akanipokonyoka akaenda kwenye ile karibu mara mbili, akaenda kwenye ule mto Mangala, anataka kuingia kwenye ile wanaita kule hamna karavati, ni kijijini sana, ilikuwa inaitwa Wanyakyusa, naona wataelewa kitu kinachoitwa mbotola, yani mgono kwa Kiswahili, ule mgono ambao unatega maji hivi. Niko nyumbani, Mungu ananiambia mtoto yuko, natafuta yuko wapi, Mungu ananiambia mtoto yuko kwenye maji, yuko kwenye mto. Nafika kweli nakuta mtoto ndio hivi anatanguliza kichwa, anataka kuingia kama samaki kwenye ile mbotola au mgono kwa Kiswahili. Lakini Mungu alimponya mwanangu. Naamini hata sasa kwenye changamoto hizi, kwa sababu nilimkabidhi Yesu tangu watoto, naamini atatoka, kwa sababu hakuna linalomshinda Mungu. Kila kitu Yesu anakiweza. Nimekuwa hivyo kwenye hizo safari za mahangaiko na nini. Sasa hiyo nimerudi nyuma katika maisha yake, jinsi alivyopitia na tabu alizozipata na Mungu alivyomuonya. Nikaja hapa Dar es Salaam sasa katika kuhangaika na nini, kuishi huku nikimtegemea Mungu. Wakati huo tulikuwa tunasali kwa mchungaji mmoja anaitwa John Saidi Baganyeka. Yule ni mchungaji ambaye tumefika naye pale Beatrice Martha kama sikosei ana miaka kwenye 12 hivi. Tulifika pale, sisi tulikuwa tunaanzisha kanisa kama hivi leo niko hapa kwenye hili kanisa la Mungu la TAG Malela kwa mchungaji Gift Mkondia hapa. Na kule tulikuwa kwenye kanisa kama hili. Na mpaka sasa hivi yule mchungaji ana kanisa kubwa kabisa, anafahamika. Na ndio uimbaji ulianza kwa yule mchungaji, na maisha yule mchungaji niliyokuwa nateseka, yule mchungaji kwa sehemu aliyakuta. Nimekuwa hivyo. Na mpaka sasa hivi ndipo sasa leo naona watu kama nyinyi mnanitafuta kwa habari ya Martha.
Sawa.